Mmoja ambaye kutegemea Simba hawezi kupata matokeo, huyo sio mtu wa mpira. Kwa sababu ukiangalia katika lile kundi Simba ni giant. Sasa inakuwaje giant kwenye kundi wewe huna imani naye? Shirikisho la mpira barani Afrika kwa maana ya CAF, wakati wanapanga makundi, Simba aliingia kwenye pot 1, si ndio? Ndivyo sivyo?
Ndio.
Kwa hiyo katika kundi lake kama ni giant. Kwa hiyo kama humwamini wewe giant katika kundi, maana yake unakuwa sio mtu wa mpira. Sisi watu wa mpira wote tuliamini kwamba Simba anakwenda kupata matokeo na inshallah vijana wamekwenda wamepambana kupata matokeo.
Stori kubwa imekuwa ni goli la Jean Charles Ahoua ambalo alilifunga na ndio goli ambalo lilikuwa la ushindi. Ulilitazamaje wewe kwa upande wako na unamzungumzaje Jean Charles Ahoua? Kwa sababu mmekuwa mkicomment tofauti, kuna muda mwingine.
Unapozungumzia goli la Jean Charles Ahoua kuna vitu viwili. Kwanza zungumzia goli bora, lakini zungumzia goli tiba.
Ha?
Goli bora lakini goli tiba.
Kivipi?
Na ndio goli la kwanza limeingia kwenye historia ya CAF. Linafungwa sekunde 48 kabla dakika moja haijatimia, CAF wameliposti. Nendeni mkafanye research waandishi.
Kumbe?
Kwa hiyo mashindano haya yanaandaliwa na shirikisho la soka barani Afrika CAF.
Ndio.
Kwa maana klabu bingwa pamoja na shirikisho, goli bora limeshapatikana na goli tiba limeshapatikana.
Watu wana compare sasa na lile la Clement Mzize.
Kuna
Wanachanganya huku na huku.
Mimi nimezungumzia CAF wenye mamlaka mashindano.
Si ndio huko huko?
Na lenyewe lilipostiwa lakini.
Nayo postiwa.
Sawa, lakini uzito wa goli nimezungumza sekunde 48.
Lipi linaonekana bora zaidi?
Mimi ukiniuliza bora ni goli ambalo lile goli bora na goli tiba. Lina vitu viwili.
Kwa hiyo lako nenda.
Kwa hiyo moja bora, moja tiba.
Goli bora na goli tiba limebeba slogan mbili. CAF goli bora, kwetu goli tiba. Kuna watu wamepona lile goli, walikuwa na pressure wamepona, walikuwa na malaria wamepona, sijui na wao wamepona.
Lakini unaona nafasi ya Simba kufuzu. Kundi hilo linaonekana kuwa na mahesabu makali sana kwa timu tatu.
Lengo ndio hilo, mazumuni ndio hayo. Uwezo tunao na nia tunayo. Inshallah kikubwa ni kuendelea kuwapa support tu vijana. Mimi naamini malengo yetu ni kufanya vizuri katika shirikisho barani Afrika. Historia imeandikwa, tumeshawahi kucheza fainali katika haya mashindano, lakini kikubwa sisi historia sio kucheza tena fainali mashindano haya. Historia ni kwenda kuchukua ubingwa wa shirikisho barani Afrika. Kikubwa tusimame kwenye dua na sala. Tuko vizuri, tuko sawa sawa, chini ya Guardiola mwembamba, Fadlu Davids. Nafikiri waandishi mmeona performance ya Simba akicheza mwaka huu ugenini. Tumecheza na wale nani wale Constantine, si ndio? Tulifungwa goli 2-1, lakini kila mmoja alienjoy namna ambavyo Simba performance walifanyaje, walionyesha. Dhamira na nia yetu kuona tunachukua ubingwa inshallah. Mwendo wa kinyonga ndio huu.
Sawa, kama KISUGU,
Kauli ya rafiki yako semaji wa Yanga Ali Kamwe alizungumza kwamba moja ya timu ambayo itaondolewa kwenye mashindano haya ikiwa na alama 9 ni Simba Sports Club.
Mimi nafikiri kumsikiliza vizuri. Na nikutuma naenda kumtafuta Ali Kamwe kamuoji tena. Yeye alikusudia pointi 9, maana yake zile tatu za juzi tutazipoteza.
Sio hizi za?
Ndivyo alivyosema.
Ya.
Sasa nendeni mkamuulize hali vipi? Mbona Awamba amechukua pointi 3 ugenini? Alafu nendeni mkamuulize 6 na 9 nyingi zipi? Timu ipi ina malengo ya kufuzu, timu gani haiwezi kufuzu? Kwa sababu kindengeleko, kiao, sijui kizalamo, hakuna namna yoyote, hesabu yoyote, hata ukipeleka ile hesabu za kizamani hizi. 4 na 9 nyingi zipi?
9.
Nendeni mkamuulize.
Za shirikisho au za klabu bingwa?
Zozote zitakazokuwa 4 na 9 inaweza ikabadilika shirikisho na klabu bingwa.
Na huko shirikisho Yanga wanasema mna deni, wanasema mna deni kule la kwao
Wanasema shirikisho hamna mtu anapigwa nje ndani kule.
La nini tena?
la kuleta medali kwa mama.
Sisi wakati tunaleta medali kwenye nchi, mimi naamini waandishi nyinyi bado wakati huo 1993.
Safi kabisa.
Hey, Gorini Mohamed Mwameja hiyo, fullback Kasongo Asmani.
Ha?
Kushoto Neliega tu Hamidu hiyo.
Watu wanasema medali ije kwa mama.
Upo? Fiki Magoso Santafu George Magere Masato. 6 Hussein Amani Masha hiyo. Hey! Nani anasema sisi hatukuleta medali?
Wanasema mama avae medali yenu.
Sasa wakati huo haziwezi kulingana, wakati huo alikuwa mzee Mwinyi Alhaji. Tumuombe Mwenyezi Mungu amweke mahali pema, ameshatangulia.
Kisugu, kimahesabu inaonekana kama Simba wana wakati mgumu sana kupenya hapo.
Kwa hiyo
Wewe mahesabu yako unapigaje?
Hakuna mwana Simba yote anatembea na calculator mkononi. Nendeni swalini mkamuuliza watu wa Yanga ndio wananunua calculator wanapiga. Twendeni kwa Ibenge tukapata suluhu, tukienda hivi. Sisi tunakwenda kupiga watu, tunaendelea tuna mambo yetu shehe.
Bravo unaonaje? Manake Bravo
Ni timu ngumu. Tunawaheshimu kwa sababu wanashiriki katika mashindano ya shirikisho barani Afrika. Lakini Waswahili wanasema siku zote ukiona mvua inanyesha basi kimbilia ndani tuone panafanyaje?
Palavu.
Panapovuja. Tunawaheshimu lakini tunajua wapi tunaenda kuwapigia. Mechi tatu wameruhusu goli 9 brother. Mechi tatu goli 8 wameruhusu. Fadlu anaona aoni?
Lakini sio Angola.
Nasema hivi, sisi Angola tushampiga mtu kocha Juma Mgunda brother. Si Angola nyumbani. Hivi ninavyokuambia jeshi la ardhini tayari liko Angola. Una taarifa hilo? Si kwa mara ya kwanza tunaandika historia tunakwenda kufuzu mashindano ya shirikisho robo finali.
Kipasuka pale Kwa heri.
Angola. Wewe mawazo yako siwezi kuyakataa kwa sababu wanaheshimu mawazo ya watu, lakini nia ya Simba, target ya Simba kwenda kufanya vizuri, na inshallah kwa Mwenyezi Mungu tutakwenda kufanya vizuri Angola.